Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Ex-mayor wa Ubungo Jacob Boniface ameweza kuzungumza mambo machache kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwa balozi Dr. Slaa ambaye yuko rumande na alikosa dhamana alipopelekwa mahakamani. Ameandika ex-mayor wa Ubungo Boniface Jacob, judicial manovre ni kitendo cha kutumia mbinu chafu ndani ya mahakama ili kumkomoa, kumtisha au kudhulumu haki ya mtu. Michezo michafu ya hati za kuzuia dhamana yalianza kwa Kombo Mbwana Twaha, yakaja kwangu, sasa tunayaona kwa Dr. Slaa, tukatae. Kwa lugha nyepesi, ni vitendo vya kihuni kwa kutumia muhimili wa mahakama vinavyofanywa na vyombo vya dola pale vinapokosa uadilifu. Binafsi, hata kama Dr. Slaa angekuwa na maoni yake binafsi kwa lugha ya namna yoyote, hakupaswa kufanyiwa kitendo cha kihuni cha kunyimwa dhamana kinyume na sheria. Uhuni ni ule ule unaitwa Jumatatu, wanajifanya hawawezi kutoa uamuzi siku hiyo, watahairisha hadi siku nyingine ili kumkomoa asote jela. Sisi vijana tunaweza kuhimili vitendo vyao vya kihuni, lakini nauma nikiona mtu mzima kama Dr. Slaa ambaye hata afya yake haiko sawa anateswa kihuni kinyume na sheria. Zingatia, jana kabla kikao cha kamati kuu nilienda kituo cha polisi Mbweni kumtembelea Dr. Slaa. Baada ya kusikia kakamatwa, kwa bahati mbaya walinijibu ameondolewa katika kituo chao. Dr. Slaa ni mtu mwema sana. Mimi na Malisa tulipokamatwa tulipelekwa mahabusu ya Mbweni kwa siku 3, na siku zote tatu Dr. Slaa alikuwa anatuletea chai ya maziwa na chapati kabla hata familia zetu na makamanda wa Chadema hawajafika. Vyombo vya dola hususan jeshi la polisi linatumia minyukano yetu na mgawanyiko kama sehemu ya kushughulika na baadhi yetu wakiamini hatupo pamoja. Tarehe 26 Disemba polisi walivamia nyumbani kwangu wakaweka kambi nje ya geti wakiamini hatuna umoja tena. Say no to injustice, free Dr. Slaa now, protecting the purpose not a person. Amemaliza hapa kuandika, lakini pia watu wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza amekomenti hapa anasema kwamba chai na maziwa hauonyeshi wema wa mtu. Huyu mzee alisikitishwa sana na wote tuliosema Mbowe sio gaidi. Ni huyu mzee ndiye aliyesema Chadema wanatekana wao kwa wao. Ni vipi mtu aliyekukata mguu kwa makusudi atakuwa mwema pindi atakapokuletea magongo ya kutembelea? Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Dr. Slaa kwa nafasi yake kama kiongozi wa zamani na mtu mwenye ushawishi mkubwa katika jamii anapaswa kutambua uzito wa maneno anayosema. Hata hivyo, matamshi yake hivi karibuni yameonyesha ukosefu wa busara na uwajibikaji, hasa yanapogusa masuala nyeti kama usalama wa taifa. Ni jambo la kusikitisha kuona mtu wa kariba yake akiropoka mambo ambayo hayana uthibitisho na ukweli na ambayo yanaweza kuzua hofu au vurugu ndani ya jamii. Maneno ya Dr. Slaa yanayoashiria madai yasiyo na msingi juu ya usalama wa taifa sio tu kwamba ni ya kupotosha, bali pia yanahatarisha umoja na mshikamano wa wananchi katika mazingira ya kisiasa na kijamii kama yetu, ambapo umoja na amani ni muhimu sana. Ni jambo la hatari kwa kiongozi mkubwa kama yeye kutoa matamshi ya namna hiyo bila kuyapima athari zake kwa jamii. Kama padri wa zamani na mwanasiasa aliyewahi kushika nafasi ya ubalozi, Dr. Slaa anafahamu vyema madhara ya kauli za uchochezi na potofu. Hivyo basi, kitendo chake cha kushindwa kuzingatia ukweli na athari za matamshi yake kinaonyesha ukosefu wa uwajibikaji unaotarajiwa kutoka kwa mtu wa nafasi yake. Kiongozi yoyote anaposema jambo anatakiwa kuzingatia ukweli, maslahi ya taifa na athari za matamshi yake kwa usalama wa taifa. Hatuwezi kufumbia macho kauli zinazotishia amani na mshikamano wetu kama taifa. Ni wajibu wa kiongozi yeyote waliopo kazini na waliostaafu kuhakikisha wanatumia sauti zao kwa busara na kwa ajili ya kuendeleza umoja wa kitaifa. Tunamwomba Dr. Slaa aonyeshe ukomavu wa kiuongozi kwa kutafakari kabla ya kuzungumza na asitumie jukwaa lake kama chanzo cha kugawanya au kuleta taharuki isiyo ya lazima katika taifa letu. Taifa hili ni kubwa kuliko mtu mmoja na usalama wake unapaswa kuheshimiwa na kila mmoja wetu. Lakini pia mwingine anasema kwamba kuropoka hovyo siri za usalama wa taifa au kuzusha uongo kunaweza kuwa kosa la jinai nchini Tanzania.
Sheria mbalimbali zinaweka mipaka kuhusu masuala haya. Moja, sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970. Sheria hii inalinda siri za taifa na inakataza mtu yoyote kufichua taarifa za siri za serikali ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Kuvunja sheria hii kunaweza kusababisha adhabu kali ikiwa ni pamoja na kifungo. Lakini sheria namba 2 ni sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kifungu cha 16 cha sheria hii kinakataza kusambaza taarifa za uongo au zenye nia ya kupotosha kwa njia ya mtandao. Ikiwa mtu anasambaza uongo unaoweza kusababisha taharuki au kuhatarisha usalama, anaweza kushtakiwa. Tatu, sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16. Sheria hii inashughulikia makosa yanayohusiana na uchochezi, uvumi wa uongo au maelezo yanayoweza kuhatarisha usalama wa taifa au amani ya umma. Adhabu kwa makosa haya zinaweza kujumuisha kifungo, faini au zote kwa pamoja kulingana na uzito wa kosa. Ushauri: ni muhimu kuwa makini unaposhughulikia taarifa za usalama wa taifa au unapotoa maoni kwenye masuala nyeti ili kuepuka kuvunja sheria. Wengi wametoa maoni yao kwenye posti hii ya ex-mayor wa Ubungo Boniface Jacob, lakini kubwa zaidi, nawe una nafasi ya kushare na sisi maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.